Sina jinsi mimi, naomba unisaidie juu ya huyu kijana, nipo lazi nitoe chochote kile ili mradi tuweze kumsaidia huyu kijana. Mtazame, ni mtu ambao sio na wazazi. Yule mganga akacheka kwa nguvu zote, akasema huyo mtu ameharibu pakubwa, kwa mimi sitoweza kumpokea, sitoweza kumsaidia chochote, naombeni muondoke, maana mtanitafutia matatizo. Ghafla hapo hapo akiwa anaongea hivyo, ukatanda giza la kutosha, giza kubwa. Yule mganga akashtuka, akawa anaanza kuangalia upande wa kushoto na kulia, akasema mmeona, mmeniletea matatizo, mmenitafutia shida na ubaya, mmenitafutia matatizo makubwa, na kuyatatua mimi sitoweza kuyatatua, mtanifanya mimi nife, naombeni mpotee. Yule mzee akawa mbishi, hakuweza kupotea, aliganda pale pale, huku akiwa ameinama akisujudu, akisema naomba unisaidie, naomba unisaidie. Mara ghafla lile wingu likapotea. Lile wingu lilivyopotea liliwaka jua kali. Lile jua likawa linanipiga katika utosi wangu. Sasa lilivyokuwa linanipiga katika utosi wangu, nikawa nahisi ile hali ya joto, joto kali. Lile joto sasa likasababisha sasa funza zikawa zinatoka, zinadondoka, zile zinatokea puani, zile zinatokea katika paji langu la uso, zingine zinatokea katika miguu, zingine zinatokea katika mikono. Nyingi za kutosha, yani funza wa kutosha, wengi kishenzi, yani vidogodogo hivi.
Funza.
Mganga akasema nimekubali, nitamsaidia ila kwa masharti, wewe usiingie ndani, atasimama yeye, ila kabla hujamuingiza usubiri kwanza mpaka nikuruhusu. Basi yule mzee akafuata masharti, yule mganga alivyomuelekeza, akanivua yale mashuka nilikuwa nimefunikwa, nimevilingishwa, nikabaki uchi kama uchi, nikawa sina hata nguo hata moja. Akameza yale maji, akaanza kunihohera,
Kuku
akaanza kunihohera.
kuhoera ndo nini maana yake?
Yani kunihohera kwa kiuga chetu sisi, yani hicho ni kwa kiuga, yani kwa Kiswahili naweza nikafafanua kwa nikasema kwamba anaweka maji katika kinywa chake, anaweza kunipulizia. Kama mtu ukiwa labda kama una mikosi labda babu yako au anaweka maji katika kinywa chake mdomoni, anasukutua mdomo, anakupulizia.
Anakutemea.
Anakutemea. Aya. Alivyomaliza kufanya dawa zake mwenyewe, akaniambia, akaenda akaja akanichukua, akaniweka katika kichanja kama kitanda, nimekaa juu yake. Nilivyolala nilikuwa nimelala juu yake, akaanza kufanya matibabu. Huku sijitambui, sielewi kinachoendelea ni nini, sielewi kinachoendelea. Ila naona tu funza wanafanya kazi ya kunishuka. Yaani wanafunza wanatoka, mafunza yanatoka, maudenda makubwa nini. Yaani kama mausaa fulani hivi yakawa ananiachia. Sasa anavyoendelea kunipulizia zile dawa na kupiga piga manyanga yake.
Kukuhohela.
Anavyoendelea kunipigia na manyanga yake pia yale anapiga piga, anaimba imba nyimbo zake za ajabu ajabu nisizozielewa. Anaendelea kunihohera kama kawaida, ananihohera, anasema mwachie huyu mtu, mwachie awe huru, mwachie na mikosi yote naitoa yote, majini, mapepo yote, laana zote naziondoa. Haya, nikasema, nikamwambia mganga, nikapata angalau alivyokuwa ananipulizia zile dawa, nikasema mganga, naomba uendelee hivyo hivyo, maana haueni na patapata afadhali. Basi mganga akaendelea na dua zake, kuendelea na dua zake. Nikaja nikapotea, nikapoteza fahamu.
Nilipopoteza fahamu nasikia nikakaa kama siku mbili bila kujielewa.
Yaani uelewe nini kinachoendelea.
Yaani sielewi kinachoendelea nini, sielewi pale nilipo ni wapi. Yaani nipo tu. Basi baada ya dozi mganga akaniambia baada ya siku mbili nitakuwa sawa. Kweli baada ya siku mbili nikawa sawa kabisa.
Ehe, kwa sasa baada ya kupoteza fahamu sasa ukawa umezinduka. Nini kilifuata?
Ya baada ya kupoteza fahamu nikazinduka. Nilivyozinduka nikakaa na yule mganga sehemu moja pamoja, yani kama hivi unavyoona nilivyokaa mimi na wewe hivi leo hii. Akaanza kunielekeza, bwana, unajua chanzo ni nini ama kisa ni nini mpaka wewe umefikia kwenye hii hali? Nikamwambia hapana, sitambui mganga. Akadai kuwa najua huwezi kutambua ni kwa sababu. Nikamwambia ya ndo nataka nijue sababu ni nini mpaka kilichosababisha ikanikuta nikaumwa kiasi hichi. Akaniambia kiukweli makosa uliofanya ni makosa makubwa sana, lakini japo umeyafanya hayo makosa, ila umefika kwangu mimi nitakusaidia, usiwaze. Nikamwambia basi sawa mzee, nitashukuru kama utanisaidia. Akaniambia cha kwanza, makosa uliozingua wewe, umeiba pesa yani umeiba pesa za mtu, na mtu uliomuibia pesa sio mtu wa kawaida. Sikuelewa amemaanisha nini baada ya kuongea vile. Sio mtu wa kawaida vipi? Mbona sikuelewi mganga? Akaambia mtu uliomuibia pesa yeye mwenyewe ni mtu hatarishi sana, ni mtu hatarishi balaa, sio mtu mzuri kabisa mtu uliomuibia pesa. Nikamwambia sasa huyo mtu niliomuibia pesa ina maana kuwa ndo alionifanyia hivi ama? Akaambia mtu uliomuibia pesa yeye ndo kakusababishia yote, lakini usiwaze, mimi nitakusaidia, utakaa fresh, usiwaze kabisa. Nikamwambia basi sawa, nitashukuru mganga kama utanisaidia. Basi akanichukua,
Amekwambia huyo mtu ambaye umemwibia pesa, ambaye ndio ule mchungaji, ndio ambaye mtu hatari.
ya ndio mtu hatari.
Uhatari wake alikuelezea uhatari wake ni wa nini? Yaani kwa nini ni hatari wakati tunafahamu ni mchungaji?
Alichonielekezea yeye kuwa ni mtu hatari ni mtu ambao ana imani sana za kishirikina.
Ah.
Ya, ni mtu ambaye ana imani sana za kishirikina. Ndio chanzo cha kuniambia ni mtu hatari. Na akaniambia mfano mpaka ni mtu ambaye ni mtu hatari ndio huyo ambaye amekutupia ugonjwa usiokuwa na matibabu ya kawaida.
Yaani alikuwa ni mchungaji lakini bado na mambo ya kishirikina.
Ya. Na akaniambia siku moja, kama una kumbukumbu, vizuri, tuliza kumbukumbu zako vizuri, ujaribu kukumbuka kwa umakini zaidi. Kuna nyoka walikuja wawili katika eneo la nyumbani kwenu. Uongo so ni uongo, ni kweli? Nikajaribu kweli kuvuta kumbukumbu uangalie nikiwa mdogo. Nikakumbuka ni kweli walikuja, ila yule mzee alisema kwamba acheni nao, mimi nitashughulika nao.
Yaani msiwaue.
Ya, kwa sababu alijua, alinionea, kwa sababu sijui ni kwa sababu aliniona tu pia vile mimi ni mdogo, sasa nilivyoona kwa sababu ule umri niliokuwa nao sitoweza kupambana nao, nikamwacha akapambana nao yeye mwenyewe yule mzee. Sasa yule mzee alivyokuwa akipambana nao kweli, kesho yake asubuhi ulikuta nyoka wameuawa? Nikamwambia ndio, nilikuta wameuawa. Na walivyouawa ghafla tena sikuona walipoelekea, walipokuwa wamepelekwa sikujua. Akanambia na katika makazi yako uliokuwa ukifanya kazi katika lile eneo lenu la kanisa, Kuna chumba hivi private ambacho huyo mchungaji alikuwa hapendi wewe uingie ndani ama ukifungue ndani uingie. Kipo hakipo? Nikamwambia iko chumba kweli kipo, ila huwa hanaingiaga yeye kama yeye mida ya saa 6 za mchana na saa 12 za jioni ndo majira aliokuwa akiingia katika iko chumba. Akanielekeza basi sawa, kile chumba ulichokuwa unazuiliwa usiingie ndiko zinakoendelea ibada zake, ndo chumba chake private kwa ajili ya mambo yake ya ushirikina, uganga, unini, ndo chumba chake kile private. Na wewe mpaka dakika hii ungelikuwa ni mtu ambaye ungekusha kufa muda mrefu sana. Nikamwambia mganga, ni kwa sababu kwa nini unazungumza hivyo? Akanipa maelekezo, ni kwa sababu una bahati sana, familia yako, mazingira uliyokulia na mazingira iliyokuwa na maadili yani ya kifamilia, familia yako wewe, wazazi wako walikuwa ni waganga, waganga wa hatari. Nikamwambia, nikamuuliza kwa kuwa hao wazazi wangu mimi wako wapi? Natamani kuwafahamu wako wapi. Maana nimeambiwa wazazi wangu mimi wamefariki. Yule mganga akacheka sana. Akasema hapana kijana, wazazi wako hawajafariki, wazazi wako wewe wapo. Wazazi wako wewe wapo. Umeona? Wapo, sio na pressure kabisa, wapo. Nikamwambia sasa nawapataje? Na ni kwa nini nilikuwa ni mtu ambaye ningetakiwa nishakufa mapema? Akaniambia ni kwa sababu wewe ulikuja hapa, ulikuja ni kwa sababu wewe ulituuliza, yani ulikuja duniani hapa kama sadaka. Wazazi wako wewe ulipewa kama sadaka na mizimu ya uganga. Wewe ulitolewa kama sadaka. Sasa alivyokuwa ananieleza vile sikuweza kumuelewa kwa umakini anazungumzia nini. Umeona, maana mimi mambo ya ushirikina, uchawi mimi siufahamu. Kiukweli sijauzoea. Ila sasa nimeshangaa mambo nakutana nayo huku ni tofauti na yale nilikuwa kule nikikaa kwa mchungaji. Sasa leo mchungaji ananielekeza kwamba mimi nilitolewa kwa wazazi wangu kama sadaka. Kama sadaka kivipi? Nilijaribu kumuuliza mganga ili anipe information nielewe vizuri. Mganga naye alibaki tu kunicheka akasema, wewe ulitolewa kama sadaka kwa wazazi wako kwa sababu wewe huna ndugu na wewe ni wa pekee katika familia yako, wewe ni wa pekee, huna ndugu. Nikamuuliza, mimi huyo mchungaji alishawahi kunielekeza kuwa nina ndugu yangu mmoja tu ambao yupo. Sasa ina maana kuwa nataka kusema kuwa ni uongo. Akasema so kweli, wewe hauna ndugu yoyote. Huna ndugu na usijidanganye kuwa una ndugu. Je, hakuna kitu ambacho kilisha kukutokea kikakwambia kuwa usijihangaishe urudi nyumbani? Nikajaribu kuvuta kumbukumbu nikasema ndio, kipo kishanitokea. Kisha kutokea ndio. Kilikwambiaje? Labda hicho kitu kilichokutokea wewe kilikutolea kauli gani? Kiliniambia nisijihangaishe kuwa nirudi nyumbani. Akasema ya, ungetakiwa ufuate masharti urudi nyumbani. Lakini hukuweza kufuata masharti kwa sababu mpaka unakuja kuumwa unafikia hali hiyo. Nikamwambia ndio. Basi akaniambia usiwaze, haina shida, matibabu tutaendelea, tutayamaliza, utakuwa fresh kabisa, hutakuwa tena na hiyo shida. Basi akanichukua na kunipeleka katika kichanja kimefungwa katika miti mikubwa mirefu, kikafungwa pande zote mbili, huku kushoto na kulia, kushoto na kulia, imefungwa katika miti minne. Na katika kile kichanja Maana mimi nilikuwa nimelazwa juu, katika kichanja chini kulikuwa kuna shimo kubwa. Hilo shimo ni kubwa afu pana, ni refu kwenda chini. Ila sikuweza kujua katika lile shimo mle ndani kulikuwa kuna nini. Umeona? Ghafla nimewekwa pale, yule mganga akawa amepotea. Sikuweza amepotelea katika mazingira gani, sikuweza kufahamu. Alivyopotea katika yale mazingira, ghafla likatanda wingu. Lilipotanda wingu kubwa, ikaanza nyesha mvua. Imenyesha mvua kubwa tu. Kunyesha ile mvua, sasa vile zile funza katika mwili wangu zikaanza kupukutika, zinadondoka katika lile shimo.
Kupitia yale maji.
Ehe, kupitia yale maji ya mvua. Sasa najiuliza hii mvua inanyeshaje hapa alafu sehemu zingine mvua hainyeshi?
Yaani inaonyesha pale kwenye hiyo eneo.
Ya, inanyesha katika lile eneo nililokuwa nimelazwa.
Kwa maana kwa ukiangalia kwa pembeni pale hakuna.
Mvua hainyeshi. Ila kwa upande wangu mimi mvua inanyesha. Nikashindwa kuelewa ni kwa nini ipo hivi. Basi nikabidi nitulie nione kinachoendelea ni nini. Basi ikanyesha mvua, baada ya nusu saa ikakata. Jua likawaka tena kama kawaida. Jua tu la kawaida. Sio kali kivile, jua tu la kawaida. Ilivyowaka jua, yule mganga akarudi. Akaniambia kuwa mganga, nikamuuliza kuwa mganga, sasa si nahisi niko tayari, basi naweza nikaondoka. Akaniambia
Na wewe ulijiona uko tayari wakati huo?
wewe wakati huo nimejiona niko tayari.
Ulikuwaje?
Yaani nilikuwa najiona niko fresh sasa tena wale funza wakawa wamenitoka, yale madenda maudenda yale yalikuwa amenatia natia tena wakawa wamenitoka, siyaoni tena.
Harufu.
Harufu weni sasa tena ikawa imepungua kabisa yani. Ikawa harufu ikawa imekata kabisa. Ikawa sina harufu. Lakini mganga akaniambia kuwa huwezi kuruhusiwa kuondoka kwa sababu bado una nani, una mavidonda wale walikuwa wamenitoka funza. Nikaambiwa nitulie kwanza nimalizie matibabu hata hivyo vidonda vipone. Basi yule mzee nilikuwa nimekuja naye, mzee Msuya, akaambiwa wewe nenda, wewe mwache hapa ataendelea kupata matibabu. Yule mzee akawa anabisha akasema, hapana, siwezi nikakubali. Mimi niondoke naye nimwache huyu kijana, siwezi kukubaliana naye. Mimi siwezi kukubaliana naye kabisa. Huyo nishadiana naye, huyo akipona tu ananipa zangu milioni 1 na 300,000 zangu, naenda kumuuzia zangu eneo, naenda na kilimo chake. Mimi huko sipo.
Msuya alikuwa kumbe msaada wote ulikuwa target yake ni kiwanja.
Ya, nahisi ilikuwa kitu kama hicho, maanake alikuwa ameng'ang'ania hapo. Sema hapana, mimi kijana siwezi nikamwacha. Tushaeka ahadi kwamba namuuzia kiwanja, ananipa milioni 1 yangu na 300,000, nampa kiwanja, anaendelea na biashara zake na kilimo chake. Kijana, mimi siwezi kuondoka nikakuacha. Mimi siwezi kuondoka nikakuacha kabisa yani. Yaani bora tubaki wote huku. Mimi nitaamini vipi yani huyu mtu anabaki, huyu mtoto anabaki hapa, mimi nitaamini vipi? Siwezi kukubali. Akaambia mganga, akamwambia hivi, unaondoka ama hauondoki? Yule mzee akasema mimi siondoki. Mimi siondoki. Akaambia basi sawa, kama huondoki simama hapo hapo. Basi mimi nikamwambia yule mzee kuwa, mzee Msuya, ngoja msikize tu mganga, tangulia wewe nyumbani, haueni nikipata nafasi na nikiwa fresh vizuri kabisa, dozi zikisha nitakuja. Hapana, hapana. No, no, unataka kwanza kunigeuka, unataka kwanza kunigeuka.
Msuya mbishi kabisa.
Basi nige hata milioni 1 hapo kwanza nikaanzie, maana mimi mwenyewe nishapoteza muda wangu. Nikaambia kwa sasa sina, unajua kabisa sina hela. Mdogo wangu nazingua tena. Kwa kweli kwa sasa sina hela, ila
Msuya alikuwa ni Mchaga nini?
yule mzee sijajua alikuwa kabila gani, sikuweza kufahamu. Japo tu alikuwa ni mtu tu ambao na tulitokea kufahamiana tu ghafla. Ya, na mimi pia nilivyokutana naye niliumwa tu ghafla tena, sikuweza kumuuliza mambo mengi kivile zaidi. Ya. Kwa sasa yule mzee kiukweli alikuwa mbishi, hakuweza kuamini kweli kama ananiacha katika maeneo yale, mazingira gani. Hakuweza kuamini. Maana pia kingine